Sasa leo Gachagua amekuwa pande za Machakos na akibonga alikuwa anasema ati shida ya watu wa Machakos ni moja tu peke yake, orodha watu wa Ukambani. Number 1 ni maji, number 2 ni maji na number 3 ni maji. Lakini hata kabla tufike hapo, usikiza bana, leo Gachagua amekuwa anajibu Amri Jeshi. Kuna siku Amri Jeshi alikuwa anasema ati ama Bazenga time yenye walikuwa kwa event ya Martha Karua, ile party launch ya PLP, ati kazi yao ilikuwa tu kumuongelelea nini, like hawakuwa na agenda ingine. Lakini sasa usikii Gachagua anamuuliza aje, we Amri Jeshi utafanya kazi saa ngapi kama umekaa chini 4 hours ukiangalia sisi wenyewe hapa tukikuongelelea? Na pia hebu nikuulize, kama sisi wenyewe ni watu useless, mbona unakubali kukaa chini kuangalia watu useless wakikuongelelea? Then alikuwa zile za rais, hata leo tumeongea karibu 6 hours, tafuta 6 hours kama utapata ukuje utusikize. Na Gachagua sana anasema anashtuka sana ati Amri Jeshi anatoa wapi masaa ya kudanganya watu kama kwa hizo 6 hours atakuwa anacheki kitu wenye walikuwa anasema. Then usikii saa ikikam ni kwa mambo ya Ruto, mambo ya Rao, usikii sasa ati Gachagua anasema ati sasa penye Amri Jeshi amefika ni penye baba akimwambia mpaka amuoshe miguu atakubali. Ati juu sasa Amri Jeshi ni mtu mwenye ako kwa ICU, amewekewa life support machine, hiyo life support machine yake sasa ati ni baba. Na hujasikianga ati kwanza Gachagua akisema ati sahi ako confident that assuming ni watu wanne wenye wanavai kusimama for presidency, Ruto anaweza kuwa either number 3 huko hivyo ama pia anaweza kuja akuwe number 4. Then bado usikii bana Gachagua amekuwa na thank au masenators wa hiyo mtaa, akina Wambua au Akitui Makueni, akina Robert Mbui huyo MP wa Kathiani, ile design alikuwa anamwambia that hao ni wase wapoa, sababu time yenye president alijaribu kuleta ule kijana huko hivyo Kibwezi West, huyo sasa ni Mutuse ama ni Metuse huyo, wachani hiyo part si important, ati akuja ni impeach ndio atafute enmity between Wakamba na Wakikuyu. Like ilikuja ikakuwa ni ngumu such that unapata MP wangu na pia seneta wangu huko hivyo Nyeri walipigwa maganji wakanitoa kwa mboka, lakini sasa hawa wa huku hivi pande za Kitui bana ama Bazenga walisimama na mimi kabisa, hawakunitoa. Then unacheki hiyo ndio yenye Ruto alikuwa anasema, hiyo siku yenye Ruto alikuwa anasema ati ama Bazenga hawana plans. Usikii sasa Gachagua anamwambia sisi hatuna plans mingi mzee, plans zetu okay ziko, lakini at the moment ile mradi yenye Wakenya wametupatia hapa sisi ni moja tu peke yake, na ni ile ya kumake sure that we bana umeingia ingia maeria. Then bado alikuwa hapo hivyo anasema vile amepatia Saudi Gachagua that amepatia watu wa or rather watu wenye alikuwa anaongelesha na hao ni watu wa GEMA, that amewapatia chance ya kwenda kukula kwa hoteli. So hoteli in this case ni symbolic, ni symbolism. Anasema aje that hoteli sasa ni huko hivyo penye akina Kindiki sasa inasemekana wanaenda wanapatia wasee maganji. Usikii sasa ati Gachagua anasema ati kuna 1.3 trillion, na tena Gachagua anasema ati by the time inafika 2027 ati Amri Jeshi atakuwa amesota, ati juu kitu ya kwanza anajaribu kununua mapenzi kwa watu wenye walimpenda hivyo tu bure, like bila mambo mingi. So ako zile za uwanga mbaya. Then usikii bana anaambia je hawa huko hivyo Ukambani ati kuna huyu Kavaloko, huyu sijui ni CS wa nini, alafu kuna pia CS mwingine ako hapo anaitwa Malonza. Ati sasa Ukambani walikuwa wamepatiwa ma CSS wawili na Ukambani haifai kukuwa minority because Ukambani ni wase wengine wengi. Na hadi amekuwa anaongea anasema ati vile Ukambani wakishikana vizuri na Wasapere wanaweza sukuma hii nini leadership ya Kenya for the next 100 years. Hiyo si ni mambo ya Moi, uwanga mbaya.